Imewasili salama mkoani Arusha kutokea mkoani Singida ilipokuwa kwa mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Singida United, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya mchezo wao wa ligi kuu unaofuata mkoani humo. Yanga itawalika Dodoma Jiji siku ya Jumamosi Disemba 19 katika mchezo mzunguko wa 16 wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Kuelekea katika mchezo huo, viongozi wa Dodoma Jiji pamoja na Yanga wamesema mchezo utakuwa ni mchezo mzuri na maandalizi kwa ujumla yamekamilika, ambapo mwenzetu Nasibu Mkomwa yuko tayari mkoani Arusha, amezungumza na viongozi wa timu zote mbili.
Priska Kishamba, wikendi hii hapa Arusha kutakuwa kuko bize sana kwa sababu ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara kati ya wenyeji Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji kutoka Dodoma, ambao Yanga wameamua kutumia uwanja wa Sheikh Amri Kaluta kama uwanja wao wa nyumbani kutokana na kanuni jinsi ambavyo zinaelekeza kwamba michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania Bara timu yoyote inaweza ikachagua uwanja tofauti na ule uwanja wa kawaida ambao wanautumia kwa ajili ya kucheza mchezo wake. Kwa hivyo Young Africans wamechagua uwanja wa Sheikh Amri Kaluta kama uwanja wao wa nyumbani kati ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Na kuelekea katika mchezo huu watu wameongezeka kweli kweli, watu wanamiminika kutoka sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakwenda kutazama mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania Bara, ambapo pia tunafahamu Arusha hawana timu ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania Bara. Kwa hivyo wana Young Africans wana hamu kubwa ya kukiona kikosi chao, ambapo wengi wao wakitaka kumuona Saido Ntibazonkiza ambaye tayari ameshaanza kufanya mambo yake pale Singida dhidi ya Singida United katika mchezo ambao wameibuka na ushindi wa mabao 3-0. Na hapa nimepata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli ambaye yupo hapa pia kwa ajili ya kuandaa mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba timu inafika katika sehemu nzuri, na amezungumzia maandalizi yanavyokwenda mpaka hivi sasa, lakini pia kubwa ni kusema kwamba Saido Ntibazonkiza atakuwa ni sehemu ya kikosi ambacho kitakwenda kuivaa Dodoma Jiji katika mchezo wa Jumamosi hii.
Tumechukua tahadhari zote kuelekea kwenye mchezo huo, na viingilio vyetu ni shilingi 20,000 VIP, alafu shilingi 10,000 VIPB na shilingi 5,000 eneo la mzunguko. Kwa hiyo hivyo ndio viingilio, ni viingilio rafiki sana, na tunakaribisha sana wananchi wa Arusha na maeneo ya jirani kuja kushuhudia mtanange mkali kabisa ambao timu ya wananchi inakuja kuwaonyesha.
Tunafahamu kwamba dirisha dogo la usajili limeshafunguliwa na kuna mchezaji ambaye tayari mmeshamsajili Saido Ntibazonkiza na amecheza mchezo wa kirafiki. Mchezo wa Jumamosi Yanga dhidi ya Dodoma tumshuhudia akiwa uwanjani kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari ameshaanza kufanya mazoezi na timu na tayari ameshacheza mchezo wa kirafiki.
Nikwambie tu kwamba Yanga ndio imekuwa timu ya kwanza kukamilisha taratibu zote za usajili kwa wachezaji wote wawili ambao tulikuwa tunawahitaji kwa haraka haraka. Kwa maana kwamba tulikuwa tunahitaji wachezaji wawili eneo la mshambuliaji kwenye timu ya wanaume ambao Saido Ntibazonkiza tumekwisha kamilisha, lakini pia eneo la ushambuliaji kwa timu ya wanawake kwa dada yetu Filomena naye tumekwisha kamilisha. Tayari Filomena amekwisha pata leseni yake na anacheza, na jana ameitumikia timu ya Yanga Princess. Kwa minajili hiyo ni kwamba tunatarajia pia kumuona Saido akiitumikia klabu ya Yanga kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, ikiwa ni mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara.
Kwa upande wa Dodoma Jiji na wao wanasemaje? Na hapa Sports X imemtafuta na kumpata katibu mkuu wa Dodoma Jiji Football Club Johnson Fortunatus, akaelezea maandalizi yao mpaka hivi sasa yanavyokwenda nje ya uwanja na wao kama viongozi jinsi ambavyo wamejipanga kuelekea katika mchezo huo.
Jambo la faraja kabisa ambalo ni kubwa kwetu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo umesema, mimi niko Arusha sasa na takribani siku ya tatu, lakini timu imeshawasili, iko hapa tokea leo asubuhi na tunaendelea na maandalizi, kila kitu kinaenda vizuri. Timu yetu imekuja na wachezaji 22, technical staff ya watu 7 na viongozi wakuu tumekuja watano. Ni mechi kubwa kama ambavyo kila mmoja anafahamu. Yanga ni timu bora sana, ni timu yenye uzoefu mkubwa katika mashindano haya ya ligi kuu ya Tanzania Bara, tofauti na sisi. Kwa hiyo tutachukua tahadhari zote kwa maana ya kuwaheshimu zaidi wapinzani wetu, lakini na sisi tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana tupate alama tatu ili kujiweka vyema katika msimamo wa ligi kuu.
Licha ya mchezo huu ambao utachezwa Jumamosi hapa Arusha, lakini pia tunafahamu kwamba Arusha wana timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza AFC, ambapo leo pia nimeshuhudia wakipatiwa kiasi cha shilingi milioni 24.6 kama sehemu ya udhamini kwa ajili ya kuhakikisha pia wanafanya vizuri katika ligi daraja la kwanza na kuhakikisha kwamba wanakwenda kupanda ligi kuu ili na wao kuwa na timu ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania Bara. Kutoka hapa Arusha, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra Clouds FM.
Ni mwenzetu Nasibu Mkoma huyo kutoka mkoani Arusha akitujuza kuhusiana na maandalizi ya timu ya Yanga wenyeji watakaoalika timu ya Dodoma siku ya Jumamosi kwenye mchezo wa mzunguko wa 16 kwenye ligi ya Tanzania Bara. Kesho zaidi maandalizi kwa walimu wa timu zote mbili katika mchezo huu ambao utachezwa saa 10 jioni. Wakati huo huo, Yanga wakiwasili mkoani Arusha, wenzao wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika Simba wanatarajia kusafiri kesho kuelekea nchini Zimbabwe kujiandaa na mchezo wa kombe la klabu bingwa dhidi ya FC Platinum Jumatano ijayo nchini humo. Sports X imezungumza na meneja wa klabu ya Simba Abasi Ali kuhusu maandalizi ya safari hiyo hapo kesho na muda watakaotoka nchini.
Kimsingi nashukuru kwamba mchezo jana tumemaliza salama na tumeweza kupata ushindi wa bao 1-0 na kupata pointi tatu muhimu kuelekea katika kutetea ubingwa wetu. Lakini kama ulivyosema na kutangulia kusema kwamba kesho tunatarajia kusafiri. Tutasafiri asubuhi saa 4:30 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, na tunatarajia kusafiri na shirika la ndege ya Tanzania kwa maana ATCL Limited direct kutoka hapa mpaka Harare nchini Zimbabwe. Muda wa safari kwa mujibu wa tiketi inaonekana itakuwa ni masaa 2.5, na tunatarajia kufika Zimbabwe muda wa kwenye saa 6:20.
Hali ya kikosi, mnakwenda na kikosi cha wachezaji wangapi, watabaki wangapi pia?
Tunashukuru Mungu kwamba hali ya kikosi iko sawa. Tumemaliza mchezo wa jana na hatukuweza kupata majeruhi yoyote makubwa ya kuweza kusema labda tunaweza tukamwachia mtu kwa ajili ya majeruhi au vipi. Kwa kimsingi tutasafiri na kikosi chote imara, lakini tunatarajia kusafiri na kikosi cha wachezaji 24 kwa sababu kama unaofahamu tunakwenda mapema sana. Kutakuwa ni siku 5 kabla ya mchezo kama sio siku 4, kwa hiyo unaweza kufahamu maandalizi hapo. Kwa hiyo kutokana na siku hizo kuwa nyingi, tumelazimika kuondoka na wachezaji wengi kwa sababu lolote linaweza kutokea na lolote likiweza kutokea pawe na replacement. Kwa hiyo tutaondoka na kikosi cha wachezaji 24 na watabaki wachezaji 4 katika nchini. Yeah.
Kwa nini mnaenda mapema kiasi hiki? Hali ya hewa ya Zimbabwe inafahamika, si tofauti sana na ya kwetu Dar es Salaam. Nini ambacho kimepelekea nyie kuweza kuwahi? Lakini pia inasemekana kwamba mnaenda na kikosi cha wachezaji wengi ili kuepuka endapo ikitokea wachezaji wenu wamepimwa na kuletewa figisu zile za kimichezo isije kawaathiri sana.
Kimsingi ni kwenda mapema tu kwa ajili ya kuwa tayari kwa ajili ya mchezo. Unajua sisi tuko tayari kwa ajili ya mashindano na sio wageni. Kwa hiyo kimsingi tunaenda mapema ili tuwe tayari kwa ajili ya mchezo. Tunakwenda na wachezaji wengi ni kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo kwamba tunakwenda na wachezaji wengi, tuna siku nyingi za kwenda kufanya mazoezi. Kwenye mazoezi kuna vitu vingi, kuna mchezaji kuumia, kuna mchezaji kuumwa, kuna kubadilisha hali ya hewa. Kwa hiyo tumekwenda kwa ajili ya mchezo huo na wachezaji wengi kuwa tayari pale mtu atakapokuwa ameumia na kufanya replacement kwa ajili ya. Lakini hayo mambo ya figisu hapana. Huu ni mchezo ambao unasimamiwa kwa ajili ya mujibu wa taratibu na sheria za CAF. Sisi tunaamini kabisa kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF wameweka watu wenye weledi kwa ajili ya vitu weledi. Hatuamini kama kuna watu au mtu anaweza akafanya sababu kwa namna moja au nyingine kupima wachezaji wetu na akasema kwamba wao kwa namna moja au nyingine wana ugonjwa huo wa corona wakaweza kuzuiliwa kucheza au kwa namna hiyo. Tunaamini kabisa kwamba wapo weledi na wanasimamia uweledi, hilo halitoweza kutokea. Kwa hiyo tunakwenda na wachezaji wengi kwa sababu bado siku nyingi na tunakwenda kwenye maandalizi, linaweza likatokea lolote, hawepo mtu wa kufanya replacement katika nafasi hiyo, si vinginevyo.
Huyu ni Abasi Ali ambaye ni kaimu meneja wa klabu ya Simba, vilevile ni mratibu wa klabu hiyo, akizungumza nasi kuelekea kwenye maandalizi ya mchezo wenyewe. Kwenda mapema, Edgar, ni ishara kwamba tunahitaji kusoma mazingira kila namna, tunahitaji kuzoea kila hali kwa sababu tunahitaji zaidi mchezo wenyewe.
Na bahati nzuri basi amezungumza vizuri sana lengo la kwenda mapema, swala la maandalizi ya kimchezo wenyewe, kwa sababu tunajua Platinum, kwa wale ambao wanafuatilia CAF Champions League, Platinum moja kati ya timu ngumu sana. Msimu uliopita tulicheza hatua ya makundi, lakini kingine kwenda mapema kwa ajili ya hali ya hewa, kwa sababu umesema hali ya hewa kule kwa nakusikia unamuuliza hapo haitofautiana na huku, lakini wanasema hali ya hewa wakati mwingine hubadilika. Kubadilika kwa hali ya hewa pia inaweza kuwa ni changamoto, na bahati nzuri ni kwamba Simba sio wageni katika michuano hii ya CAF Champions League, wana experience, wamesafiri sana, wanajua nini ambacho kinapaswa kufanyika katika maandalizi ya mechi muhimu kama hii ambayo ni ya knockout. So, ni stiki tu kwa kile ambacho amekizungumzia Abasi. Ni jambo jema kwenda kuwahi mapema kwa ajili ya maandalizi na kujiandaa na mechi ambayo ni moja kati ya mechi kubwa na ngumu sana kwa Simba na kwa Platinum pia.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na mechi ya Simba. Wao Namungo tayari wako Zanzibar,